Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Abasa na tusimama katika ayat kuanzia 17 jana kwenda kuendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qutila al-insan ma akfarah, qutila al-insanu ma akfarah, min ayi shay'in khalaqah, min nutfatin khalaqahu faqaddarah, thumma as-sabila yassarah, thumma amatahu faaqbarah, thumma idha shaa ansharah, kalla lamma yaqdi ma amarah. Naam, tumeelezea maana ya kutila linsanu ma akfarah, na tumesema kwamba ukisoma moja kwa moja kutila linsanu ma akfara, luina linsan, amelaanika na ataangamia na adhabu inamsubiri huyu insan. Walinsan hapa biqasdi lkafir, alinsanu kafir. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wake ma akfara, ma alladhi yaj'aluhu yakfur, kitu gani kinamfanya kufuru? Hiyo maana moja, kama utaendelea moja kwa moja. Kutila linsanu, amelaanika. Kwa nini? Ma akfarahu, kwa yale aliyokufuru, alladhi ja'alahu yakfur. Na ukisimama kutila linsan, anastahiki adhabu na amelaanika alinsan, binadamu. Na hapa alinsan huyu binadamu alikuwa kafir. Kwa nini? Kwa maana inakuja mwisho ma akfara. Na tumesema maana hili moja ikiwa ni suala na inatiliwa nguvu kwamba ni suala kwa sababu inayofuatia baadaye min ayi shay'in khalaqa, suala pia. Kwa hivyo ni suala, ma akfara, kitu gani? Maladhi yaj'alu yakfur, kitu gani kinamfanya atakufuru, na hali neema zote mbele yake, mbele macho yake, halafu bado anakataa neema zote, dalili zote, kila kitu cha kusupport kwamba nini, kwamba yeye hakuna ila muamini Mwenyezi Mungu. Dalili gani nataka? Athari yote iliyokuwa mbele ya macho yake na maelekezo na hidayah iliyokuja ya Mola mbele yake, anayaona na anasikia na kila kitu, ajitizame nafsi yake ilivyoumbwa, atizame kila kitu. Kwa nini anakufuru? Ma akfarahu, ma alladhi yaj'aluhu yakfur, kitu gani? Ukitazama hiyo maana nini swala ya kwamba min ayi shay'in khalaqa, kutokana na jambo gani amemuumba. Mwenyezi Mungu anauliza kwa sababu hajui? La, wallahi anajua zuri, lakini swali tahqir, kumdhalilisha nafsi yake huyo mtu, kwa vile kukufuru kwake hakuna sababu yote ila ujinga wake tu. Na kutila linsanu, kwa maana ya pili, ukisimama hapa kutila linsanu, amelaanika bila ma akfara. Tumesema hii ni exclamatory sentence, exclamation hapa ya kwamba ile litaajub ambayo tunatumia Kiswahili ilioje, uzuri ulioje, ma ajmala, uzuri ulioje kitu hichi, ma akbara hadha albayt, nyumba hii, ma akbara, what a big house, kwa kizungu sema what a, with exclamation, what a big house, ma akfara, kufuru ilioje alikuwa nayo mtu huyu, hata ikabidi kwamba alaanike na kupata nini, na kupata adhabu inayomsubiri, ma akfara. Kwa hivyo hapa tukichukua maana zote mbili, halafu anakuja Mwenyezi Mungu anamuonesha neema zake juu ya mtu huyu. Katika neema zake kaleta kwa njia swala, min ayi shay'in khalaqa, yani khalaqahu min ayi shay. Haiwezi kuja kwa utamu ila ianze hivi, min ayi shay'in khalaqa, na jawabu yake iwe min nutfatin khalaqa, au khalaqahu min nutfa, ndio jawabu sahihi, lakini kama according to the question, yani kwa mujibu wa swala, min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqa, lakini sio kwa kuacha tu khalaqa له faqaddara, faqaddarahu, akimkadiria, khalaqahu aujadahu min aladam. Ukisema khalaqahu maana nini? Kamuumba wakati hakuwa chochote, amemfanya awepo katika ulimwengu kutokana na alipokuwa hayupo, min aladam, from nothing kamleta. Hii ndio maana yake khalq. Akhlaq yani create, creation yani.
Na hata katika lugha ya kibinadamu anaambia, bwana, nenda kule. Sasa nitaambia nini mimi? Sijui niseme uongo. You just create anything. Create any reason, yani toa sababu yote tu, almuhimu nipate sababu kwamba utoe nini, unitetee kidogo. Utaulizwa kwa nini hajaja, au sio? Au sio? Kwa hivyo create any excuse, toa sababu yote ile. Kwa hivyo binadamu ana create na Mwenyezi Mungu anaambia tumieni neno create ya binadamu, tumieni kwa kiwango cha ubinadamu wenu na uwezo wenu. Ndio kaja akasema kucreate kwenu huko kuumba kwenu, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, mbora kucreate. Yani ungine naomba ndio na hivyo, matakhluquna, nyote mtakuwa hatabu jahannam, nyinyi na mlivyoviumba wote mtakuwa nini? Kwa sababu neno hilo linategemea unalitumia kwa binadamu, kwa Mwenyezi Mungu. Mfano wake, mfano nini? Wayamkuruna, wanafanya vitimbi na vitendo, sio makr, lakini wayamkurullah. Tayeb, Mwenyezi Mungu sahibu al-makr, makri ya Allah tofauti. Makri ya Allah kwamba anapindua vitimbi vyetu, vitimbi vyenu na nini zenu, harakati zenu hizi Mwenyezi Mungu anavigeuza. Wayamkurullah wallahu khairul makirin. Unasema kwa hivyo ukitizama maneno mengi yanatumika, nasullaha fanasiyahum. Hebu niambie, wao wamemsahau Mwenyezi Mungu, hawataki kumwabudu kabisa, wala hawataki kumsikia Mungu. Wao katika nini? Katika kutokuweko kwa Mungu ulimwengu. Ulimwengu kuja wenye by nature. Ala, wao wamemsahau Mwenyezi Mungu. Nasullaha, Mwenyezi Mungu naye kawasahau, fanasiyahum, Mwenyezi Mungu anasahau, la yansa. Lakini nini kusudia fanasiyahum? Kawapuuza, waendelee wanavyotaka nao, kawapuuza. Maana yake sio kwamba nasi. Kwa hivyo neno unapotumia kwa binadamu maana yake maalumu, kwa kiwango cha ubinadamu, unapotumia kwa Mwenyezi Mungu na maana yake kwa sababu hakuna aliyeumba chochote kategemea kile alichokiumba Allah mwanzo, au sio? Kajenga nyumba kutokana na udongo, kutokana na mchanga, ndio ambao aliviumba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio khalqu insan, laisa min al-adam, sio from nothing, lakini from kutokana na vitu vilivyokuwepo, anatengeneza tu yeye. Kwa hivyo hapa min ayi shay'in khalaqahu min al-adam, kutokana na kitu gani? Min nutfatin, kutokana na tone. Khalaqa. Na kwa nini kuja min nutfa hapa? Khalaqa kwamba angelitaja kutokana na mchanga. Mchanga una sifa zake tofauti, lakini wewe binadamu unaringa kwamba ni binadamu, asili yako ni maji ya babako na mamako, basi haya maji dhaifu ndio umekuja wewe, ili nini? Ikupe picture ya udhaifu wa binadamu. Halafu Mwenyezi Mungu kamtengeneza vizuri ili aweze kufahamu ukweli afuate, na waliofuata wamefuata, ja'alahu wa kanu minal mu'minin fastahaqu nini ridha Allah, wamestahiki kupata ridha Mwenyezi Mungu. Ama wale waliokufuru wakapinga, wakakataa, wakakanusha, hawa ma akfara min ayi shay'in khalaqa, tazama ameumbwa kwa nini? Halafu kamuumba min nutfa khalaqahu, lakini faqaddarahu, kampa maqdira ya kila kitu. Na unaposema faqaddarahu hapa inaweza kuwa faqaddarahu taqdiran, ja'alahu muqaddaran fi nini, fi marahil, amekadiriwa kila kitu katika stage zake of development katika tumbo la mamake, kuanzia nutfa tone, amani ikaja alaqa, ikaja mudgha, chewed substance, kitu ambacho cha taallaq fi rahim al-um, kinaning'inia katika nini, katika mother's womb, katika ukuta wa tumbo la uzazi la mamake. Alafu mudgha, alafu baada ya mudgha anaanza kuumbika organs katika mwili wake, alafu kisha baadaye, alafu anaponini anatiwa mafupa, na baada ya mafupa anavishwa mafupa na nyama, fakasawna idhama lahma thumma anshanahu khalqan akhar, halafu baadaye akakua katika tumbo, kisha akawa mtoto kamili aliyekamilika, anshana khalqan akhar. Fatabarakallah, fatabarakallahu ahsanul khalqin, ametakasika ametukuka Allah ni mbora kuumba. Kwa hivyo hapa faqaddarahu, kamkadiria stage by stage, akamteremsha akamtia pumzi. Aliposhuka malaika baada ya miezi 4 akakadiriwa na kila kitu kaandikiwa, riziki yake, maisha yake, kila kitu chake, amali zake, ila akhiri. Halafu qadara ya pili, faqaddarahu ja'alahu mutamakkinan, amemjalia kwamba nini, biqudra anayo, yani ya kufikiri, ya kuona, ya kupima, ya kuwaza, ya kukasirika na kufurahi na jambo lote, kampa kudra ya kuweza nini kuona haki mbele yake na kufata, lakini hajaitaka kadri ile nguvu zile za kupima katika akili min kila kitu. Wa kullu shay'in yadullu ala annahu Allahu alwahid alahad, kila kitu kilichokuwa ulimwenguni dalili. Kwa sababu yote akisema yeye Mungu, basi niambie nyota zisiwe kule ziwe upande huu, niletee jua majua mawili matatu badala ya jua moja. Sasa nasema mtu hawezi kusema hata basi sana apotea, akasema mimi naabudu jua kwa sababu jua liko juu linang'ara na nini, na wao wenye kuabudu kwa jua, lakini kusema kwamba mimi nimeumba. Na ile alipobishana Nabii Ibrahim akaambia kwamba nini, ana uhyi wa umitu, inna Allah yuhyi wa yumiitu, ana uhyi wa umitu. Hala wewe no, njoo wewe kata kichwa, mshafisha mshaua, njoo wewe nimekusamehe. Yuhyi na mwacha hai na yule kamua. Ndio hivyo ndo kujua kwako. Hajaendelea katika kubishana zaidi dipa, kamwacha ala. Sasa fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib, Mwenyezi Mungu analitoa jua upande wa mashariki, lilete tutoe upande wa magharibi. Fabuhita alladhi kafar, mfalme Namrud, lakini kashangaa gona bumbuazi ndio itoe magharibi, sio wewe Mungu, ajitia Mungu kama Firaun kasema ana rabbukum al-ala. Kwa hivyo hana hoja yoyote ila ataonekana mpumbavu anayesema kwamba mimi Mungu, lakini kwa sababu watu wanamuogopa, ndio wewe Mungu, wewe ndio Mungu. Haya, lakini moyoni anasema pumbavu wewe ndio Mungu, moyoni anasema pumbavu. Kwa hivyo wewe ukitazama kwamba Mwenyezi Mungu anaposema neno kwamba uhaqir, udhalilifu, udogo wa binadamu, ujinga wa binadamu, yani kajitakia mwenyewe ujinga, lakini Mwenyezi Mungu faqaddarahu, kampa makdira ya kuweza kupima na kuona ayat zilizomzunguka kila pahala, kampa ibsar, kampa ni tafkir, ambayo yote haya nini kwa uwezo wake aweze kusema kwamba naam, yuko Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo atahu alqudra, amempa uwezo, au hayyahu, amemtayarisha na kumtengeneza kwa ajili ya kupambana na maisha yake atakayoishi katika ardhi hii akiwa yeye ni hai, na kuiona haki na kuifuata na kuona batili na kuikimbia. Wahadainahu najdain, tumemwongoza njia mbili. Wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na hapa na nafsi na aliyoitengeneza akampa ilham, akamfundisha, akamelimisha nini uovu wake, fujuraha wa taqwaha, na uchamungu wake. Kwa hivyo hiari yake akitaka kuifuata kufuata pumbao zake, qad aflaha man zaka qad khaba man dassaha, amefuzu yule aliyetakasa nafsi ile na kuwa amejidhalilisha mwenyewe kwa kuto kufuata na kuendekeza pumbao zake. Kwa hivyo ukitizama khalaqa faqaddarahu, yani kampa qudra, kampa uwezo. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema kampa uwezo, halafu mtu asifate, hajatumia uwezo aliopewa, akili yake tafikiri hajatumia. Maanake nini? Maanake kajipoteza mwenyewe. Kwa nini? Si kwa sababu dunia imemtia ghurur, imemdanganya, imempeleka mbali. Kwa hivyo faqaddarahu taqdira wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Sura Furqan nafikiri kipande cha aya hii, wa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdira, ameumba kila kitu akakadiria kwa kila jambo. Alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Khalaqa, kaumba, kule kuumba peke yake kukamilika. Walladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, anakutengezeni katika matumbo ya mama vile apendavyo mwenyewe. Alladhi khalaqa, ameumba. Na ile kuumba, ujitazame binadamu, hiyo ndo maana yake kuumba. Ulikuwa si chochote ukawa binadamu. Stage zote ulizopita katika tumbo la mama mpaka ukaja binadamu, mpaka ukakua, mpaka ukawa na akili, ukabaligh, ukafahamu mambo, ukajua hili zuri na baya, hili huwa hadha huwa khalqullah. Hii ndio kuumba, khalaqa. Halafu tena fasawa, akakutengeneza vilivyo hasa, ukawa nini katika mwenye sura nzuri kabisa, fi ahsani taqwim. Na ikiwa hutaki neema yote uliopewa ukapuuza, basi wewe mpumbavu mwenyewe.
Kwa hivyo hapa alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara, amemkadiria kila mtu kwa kila jambo na amepewa yeye kudra. Fahada, na baada wakati kumkadiria hivyo, fahada akampa hidaya, akamuongoza. Kwa hivyo huyu binadamu ambaye anajipeleka mwenyewe njia mbaya hana hoja. Kwa hivyo hapa unaposema min nutfatin khalaqa faqaddara thumma sabila yassara, je, huyo kufanya mambo ya mepesi zaidi na uzuri zaidi kwa binadamu ili iwe kwake hapati tabu. Thumma sabila yassara, ikisha njia amemfanyia iwe nyepesi. Na njia kwa nyepesi kule kuzaliwa kwa mtoto wameleta sababu mbili. Wakati wa kuzaliwa kama tulivyoeleza jana, kamfanyia njia iwe pesi wa kutoka tumboni mwa mamake ili aje katika ulimwengu wa pili. Thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Fikisha baada hapo, innakum lamayitun, baadaye mtakufa halafu mtafufuliwa. Thumma ndio inakuja hapa thumma sabila yassara thumma amatahu, na imekuja thumma thumma, lakini mwanzo kule kasema nini? Min nutfatin khalaqahu faqaddarahu. Time hizo wakati anamuumba na huko anamtengeneza na kumpa qadari zote hizi, Qadari zote zinapita katika marahil, stages of development, katika kukua kwake. Lakini baadaye thumma sabila, wakasema hii thumma litarahi, kwamba inakupa muda. Ina maana kwamba nini? Sabila hii katika kuishi kwake ulimwenguni kaoneshwa njia ya hidayah. Wasabil sio thumma sabilahu, njia yake. Thumma as-sabil, al tarif, definite article imekuja as-sabil kuonesha kwamba hakuna njia ila moja tu, njia ya Mwenyezi Mungu, wa huwa al-Islam, wa huwa al-hidayah. Ama ngesa sabilahu ni kwa ideology zote, huyu anaabudu hichi, anaabudu hichi, anaabudu hichi, kwa sababu kwa sabila, lakini la as-sabil. As-sabilu sabilun wahidun wa huwa tariqu al-Islam wa huwa tariqu alladhi ikhtarahu Allah, njia ambayo alichagua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, as-sabil. Na katika kuichagua hivyo kampa kila uwepesi wa kuijua haki, kamletea kitabu, kaletea mtume, kaletea watu maulama kuwafundisha na kuelekeza, yote haya kufanya uwepesi njia katika maisha yake. Thumma ikisha, kwa wale wanaochukua maana sabila ni kwamba baada ya kusha kutoka tumboni kamuumba, sio ile kutaka kutoa tumboni, la kuleta maana nini? Kwamba kuishi kwake kamuonesha sabila, kutoka kwake tumboni kamsahilishia sabila yasara, kamfanyia nyepesi kabisa. Kwa hivyo hii maana wametafsiri watu kwamba nini katika kuzaliwa kwake, njia ya kutoka ikawa kaifanya nyepesi, nini zote nini adhalat, wanasemaje, masa zote zinapanuka kwa ajili ya nini? Kumpa fursa mheshimiwa aje duniani atoke, sio sabisa. Lakini wakasema wengine la sabila wakati ile kuzaa basi wacha, kwa sababu stage ya pili njia aliyofanyia wepesi kwa kuijua dini yake na kumfuata yale aliyoamrishwa na Mola wake. Halafu kisha na hiyo dalili hiyo kwamba sabila ya sara ukamfanyia nyepesi ajue haki kwa wapi na batil, ajiepushe kwa vile alivyoumbwa, alivyokadiria kuweza kujua haki na batil katika maumbile yake, kwamba najua hii haki hii batil. Halafu baadaye njia akaoneshwa, taiba haya hii je vipi, haki au batil? La, hii haki na hii je hii batil, na nafuata hii. Umwambiwa kaoneshwa yote mawili, na alafu anaambiwa je, yule anayekuja siku ya kiyama na adhabu inamugia nini na moto unamsubiri, ama ni ati aminan, au yule anayekuja salama anajua kafanya vitendo vyake vyema, kwa sababu kishaonyeshwa hili jema hili baya, hili jema njia yake peponi, hili baya njia yake motoni, kuteketezwa milele. Kwa hivyo ikiwa sabila ya sara kwamba ni njia inakubaliana na kile kipande cha mwisho, thumma ikisha, thumma thumma thumma, mwanzo faqadaru pale pale, mbio mbio, kitendo kinafuatia kitendo fa kwa muda mfupi, ikisha kitendo kifuatia kitendo thumma baadaye, sabila ya sara. Wakati anaishi duniani miaka anapitisha miaka 15, 20, 30, 40, 50, sabila kamuonesha njia mpaka siku kutoka roho, thumma amatahu, ikisha akamfisha, thumma hiyo thumma amatahu, lakini akimfisha hakuna thumma akbarahu, akae mwezi mzima nje fa hapo hapo kinafuatia kitendo baada ya amatahu fa akbarahu.
Au sio? Tazama tofauti baina thumma na fa. Na ukitaka kuona tofauti thumma na fa, kaitizame katika Surat Al-Mu'minun, aya vile ya kuumbwa kwa binadamu, vipi anaumbwa binadamu katika tumbo la mamake. Hapo ndo utapoona nini tofauti baina nini, baina ya thumma na fa, katika ile aya ya kuonesha walaqad khalaqna insana, katika aya ngapi hiyo? Surat Mu'minun. Tazama Surat Mu'minun inakuambia kila kitu. Aya mwanzo inasema katika masala maumbile, anasema katika aya ile aya ya ngapi? Ya 13 au 12, walaqad khalaqna insana min sulalatin min tin thumma, kutokana na udongo, ja'alnahu nutfa, kamjalia ni tone la mbegu, fi qarari makin, katika nini, kalio madhubuti, yani katika womb, mother's womb, katika nini, tumbo la uzazi la mamake. Thumma khalaqna nutfa alaqa, thumma hiyo baada ya nutfa mpaka inakuja stage ya wiki ngapi inataka mpaka inakuja alaqa. Baada ya alaqa thumma fa khalaqna alaqata mudgha. Baina alaqa na kuchupa katika level ya pili, marhala stage ya pili, mudgha inakuja haraka katika wiki ya sita ya saba hutokezea hivi. Kwa hivyo hapa inakuja nini? Thumma khalaqna fa khalaqna alaqata mudgha fa khalaqna almudghata idhama. Vile vile kuchange kutoka mudgha ikaingia ikaanza kuform nini, mafupa. Fa baina hichi marhala hii stage na stage hii huwezi kujua tofauti, unashtukia tu tayari. Lakini baada ya kuumbwa na mafupa, fakasawna al'idhama, kuumbwa nini mafupa pale pale na kuvishwa nyama, fakasawna al'idhama lahma. Halafu baadaye ndo binadamu anakamilika maumbile yake katika tumbo la mamake. Hapo inakuja baadaye nini? Thumma, baadaye inakuja thumma anshanahu khalqan akhar, wakati anatoka katika tumbo la mamake. Thumma inakuja thumma, maana hapo tofauti baina fa na thumma unaiona hapa. Thumma anshanahu khalqan akhar fatabarakallah. Naam, fatabarakallah, ametukuka Allah, ahsanul khaliqin, mbora wa waumbaji. Kwa hivyo hapa tukisema thumma sabila yassara, kuonesha kwamba nini njia ya kuishi ya kufuata dini gani na kufuata njia gani ambayo yule aliyekuumba anaridhika nayo, kakufanyia njia iwe nyepesi kwako. Thumma sabila yassara, asabila thumma amatahu, kisha baada ya kuishi miaka aliyokuwekea 60, 70, 80, 40, 20, thumma amata, amemfisha. Thumma amatahu, alif ta'liya wanaita alif hii kwamba amemwezesha, amemfanyisha kile kitu, ja'alahu kadha. Thumma amatahu fa aqbarahu, Mwenyezi Mungu alimjalia kumtia katika kaburi. Thumma, kwa hivyo baada ya muda alioishi, amatahu, akamfisha. Fa hapo hapo akbara, yani nini dalili ya mtu anayekufa azikwe haraka? Ndio nini? Ni kwamba ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake ametufundisha katika sira yake kwamba nini heshima ya ikramul mayit dafnuhu, kuzikwa haraka, au sio? Na dalili hiyo kwanza kwamba nini, fa akbara pale pale kwamba tuendelee na utaona kwamba nini, baada ya mtu kufa tu azikwe haraka, kwa dalili kwamba thumma amatahu, amemfisha Allah kwa amri yake, kwa kumpangia siku yake ya kufa na dakika ya kufa. Thumma amatahu fa, basi hayo fa kuzikwa, fa akbarahu, akamtia kaburini Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa maana kwamba ikramul maiti, kutaka kumkirimu maiti basi mzike haraka, azikwe haraka. Allahu amara bidafnihi fa aqbarahu biamri min Allah, ja'alahu nini, amemjalia nini, amara bidafnihi qabarahu, maanake nini, yakburuhu yani Dafanahu biyadihi, mtu yakburu, lakini akbara bimaana nini? Amri imetoka kwa Allah kwamba huyu mtu azikwe, awetiwe katika ardhi ili afichwe. Tazama kisa cha nini cha Habil na Qabil. Qabil alipomuua Habil, halafu hajui amfanye nini, hajui afanye nini na kiwiliwili cha nduguye, mpaka Mwenyezi Mungu fabatha ghurab, kunguru, yabhathu fil ardh liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, amuoneshe namna gani kuhifadhi na kuficha kiwiliwili cha nini utupu wa nini wa akhihi, azikwe astirike. Ala, mimi nimeshindwa kufanya, kunguru kajua jambo la kufanya kuliko mimi. Anaanza kunini, kuanza kuona vibaya toke baada ya kumua nduguye Habil. Na Mwenyezi Mungu kajalia kwamba binadamu azikwe takriman lihadha binadamu, walaqad karamna bani adam, hata baada ya kufa kwake azikwe ili asiwachwe na kuliwa na nini, kuliwa na wanyama wanyama wabaya na nini, kama walivyosema washairi wanasema, wala yatrukuhu jazara sibaa, wala yatrukuhu jazara sibaa. Asibaa, simba, chui, mbwa mwitu, hawa ni wote hawa wanaitwa sibaa, saba udhuba. Hasa nini asiwachiwe basi kama ni chakula cha wanyama wa porini hawa, au kuliwa na ndege au kuozeana juu katika nje ya ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu anataka binadamu ajistiri. Kwa hivyo hii ni sheria kwamba iliyowekwa na Mwenyezi Mungu kwamba mtu lazima azikwe, na kwa hivyo wote wanaofanywa ghairi ya hivi kwa kuunguzwa, kugezwa jivu na kumwagwa na kuhifadhiwa, haya yote haya kinyume na maadili, kinyume na mafunzo ya dini yetu tunavyosema. Kwa hivyo thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara, akamjalia atiwe katika makaburi. Na hizi zote neema Mwenyezi Mungu azitaja. Qutila al-insan ma akfara min ayi shay'in khalaqa, ameumbwa kwa kitu gani? Kwa hiyo katika kuonesha neema zake Mwenyezi Mungu, min nutfatin khalaqa fa qaddara thumma sabila yassara. Neema si neema? Thumma sabila yassara ni neema. Thumma amatahu, kwa hivyo amatahu neema si neema? Naam, neema. Basi kwa nani? Kwa muumini anayekwenda peponi, kwa sababu hii neema hii ya kuondoka wewe duniani ni wakati ambao wewe ni awal liqaa ma Allah, mkutano wako ma Allah na neema za Allah zinazokusubiri katika starehe za milele. Kwa hivyo ni neema katika jumla za neema zilizotajwa, min nutfatin khalaqahu faqadara thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara, na kutoka kaburini neema. Kwa hivyo kwa muumini neema ya mwanzo kwake yeye kufa kwake, anakwenda katika nyingine kabisa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waliostaqimu katika njia ya Mwenyezi Mungu, tatanazzalu almalaika, tatanazzalu alayhi almalaika alla takhafu wala tahzanu waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Abshiru, mnaambiwa neema zinamsubiri. Anaona katika TV kubwa, anaona sehemu yake na kwenda kwa maq'aduhu fil janna. Hebu niambie, kufa kwake neema si neema? Ni neema kubwa. Kwa hivyo katika inahesabiwa katika according to context, kwa maelezo yanapokuja, kufa ni neema. Na neema kwamba nini? Awal khatwa nini? Awal khatwa li naimillah, awal khatwa li liqa'illah, kukutana Mola wako, kuonja starehe za neema za Mwenyezi Mungu zinaanza kutoka kaburini. Fa inna alqabra rawdhatun min riyadhil janna au hufratin min hufari niran, ama ni bustani katika bustani za peponi au shimo katika shimo la nini la motoni. Kwa hivyo hapa ni neema kubwa kwamba mtu anaondoka duniani anakwenda katika ulimwengu wa pili kabisa. Dola zake, yen zake, shilingi zake, dirham zake, hizi zote hizi USD na hizi zote zake pembeni, hazina maana kwake, hazina maana. Currency yake mpya huko anatumia. Subhanak ya Rabb, Allahumma ij'alna min ahli aljanna, Allahumma ajirna min an-nar wa adkhilna al-janna ma'a al-abrar ya rabbal alamin ya arhamar rahimin, birahmatika nastaghith wala takilna li anfusina tarfat ain ya Rabb. Tupe, tuongoze, tufanyie sabili iwe nyepesi akthar min hivi ilivyo, Tuonyeshe utamu wa duniani katika nini, kama kwamba tunaishi peponi ya Rab, kwa ibada tunazoabudu na njia yako tuifate, ututie iman ili ya kukupenda wewe na kupenda kile ulichokiamrisha ya Rabbul Alamin. Ifanye njia iwe nyepesi kwetu ya Rabbul Alamin, ifanye njia iwe nyepesi kwetu, yassir lana tariqa ya Rabb. Thumma sabila sara thumma amatahu fa akbara. Hata mtu akiondoka duniani aone kwamba neema kwamba anaondoka. Naam, tunaona sisi watu wengine wanaokufa ile bashasha na furaha katika nyuso zao, yeye hayupo na wewe, yuko katika ulimwengu mwingine, anazungumza na wengine, anaona mengine. Nyinyi mmekaa sema la ilaha illallah, sema la ilaha, yeye anasema moyoni na anaona mengi mengineyo ya sio ya dunia hii, na wakati huo tena haitoki kauli, haitoki kauli, lakini hapo thumma mata fa akbara, ni katika neema. Kwa hivyo alitekeleza yale anayotaka Mwenyezi Mungu atakuwa katika neema inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.